Yangu. Hiyo surprise nilikuwa nataka niwatangazie mimi, lakini umewahi wewe ili uonekane wewe ndio mwema kwa waandishi wa habari.
Kwa sababu wewe huna akili.
Umeona bana? So tutakwenda hizo nchi zote kwa lengo la kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafanya kazi. Lakini lengo kubwa la Silent Ocean kutukusanisha mimi na Mwijaku ni baada ya kuona namna ambavyo tuna nguvu kwenye jamii. Kwa kwenye hilo tujipongeze ndugu yangu mzee. That is a good.
Unaweza ushirikina wewe kwani usiwampea mkono?
Nipe mkono.
Kwenye mkono hapana.
Au sio bana?
Kwenye mkono unajua mlipo. Unajua mlipo washirikina. Toka nitue nyota yangu.
Ukiona mtu anawaza ushirikina kuanzia asubuhi mpaka jioni, tafsiri yake ni kwamba yeye ndio mshirikina anapaa juu. Lakini all in all,
Na nilipaa Zanzibar kweli. Kwa hiyo nawajua vizuri nyie.
Nadhani utakuwa umestaajabika kama ambavyo sisi wengine wengi pia tumestaajabika mara baada ya kuona ama kusikia na kushuhudia kauli hiyo ya Mwijaku ambayo anathibitisha kabisa kuhusiana na uchawi.
kupitia
Kwanza kabisa nadhani ni wengi tunajua kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wako against sana na hizo moments kwamba yeye hapendi uchawi, lakini pia anawasema sana Wasafi kutokana na mbinu ambazo wanazitumia za kiuchawi, lakini pia kufanya mambo ya watu wengine yasiende. Sasa yeye mwenyewe kathibitisha kile kilichotokea Zanzibar kwamba alipaa kwa namna moja ama nyingine. Nadhani unaweza kuwa na maswali mengi sana. Video nzima nitakuwekea hapo mwishoni, lakini pia nitakupa baadhi ya interview ambazo tulifanya naye pembeni mara baada ya mkutano huu. Tukazungumza naye pembeni Mwijaku alikuwa na maana gani kuzungumzia ama kuweka wazi juu ya issue hii ya kusema alipaa, na alithibitisha, alizungumza vitu vingi sana, akaweka wazi namna ambavyo alifanya maajabu hayo, na anasema haikuwa vigumu kwake kwa sababu tayari ni kitu ambacho ni kama alishakipanga ama ni kama kilishazoeleka tayari. Moja kati ya vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma, huwa vikubaliki kirahisi katika jamii ni issue hizi za uchawi, lakini pia ushirikina na mambo kama hayo. Mwijaku amekuwa ni shahidi mzuri sana wa kukemea matendo haya. Lakini umeshawahi kujiuliza hivi inakuwaje mtu anasimamia ama anafanya mambo ya kishirikina hadharani? Hii inakuwaje kwa upande wako? Ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anaweza akawa anajiuliza. By the way, kuna njia nyingi sana ambazo watu wanazitumia katika kutafuta riziki, katika kufanya mambo yao yaende, lakini hakuna kitu kibaya na kigumu zaidi pale ambapo mtu anatumia nafasi aliyonayo kudhalilisha wengine. By the way, ni mkutano ambao ulifanyika kwa upande wao na ambao ulikuwa ni faida sana kwa upande wao, kwa sababu mwanzoni wengi tulifahamu kwamba Mwijaku na Baba Levo ni mahasimu wakubwa kabisa, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine hawaelewani kabisa, lakini imefikia mahala tunawaona wakiwa pamoja na wakisign deal ambayo inawafanya wao wakiwa pamoja katika kampuni moja. Sasa mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea kati yao ndiyo ambayo yametufanya sisi tuje tukushirikishe ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya. Moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja anaweza kawa na ushahidi ni juu ya namna ambavyo Mwijaku amesimama kidete kutetea dhulma, kutetea mambo maovu, mambo ya kishirikina na uchawi ambayo yamekuwa yakifanyika katika moja ya record label kubwa kabisa nchini Tanzania. Nikwambie tu kwamba ushirikina upo, japo ni ngumu sana kuthibitika, lakini upo. Sasa Mwijaku katuthibitishia kwamba yeye alivyokuwa Zanzibar kuna mambo ambayo yalifanyika. Anasema kwanza aliandaliwa kwenye chumba maalum ambacho wao walisema alipewa maneno ya kwamba asiofu, asiogope wala asifikirie kwamba kufanya hicho anachoenda kukifanya labda kinaweza kikamdhuru kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia akaja akathibitisha kwamba ni kweli wanavyozungumzia kupaa, alipaa kweli akiwa Zanzibar na alipaa kisawasawa, lakini hakuzurika kwa namna ambavyo watu wanatafsiri. Akaja kujitetea kwenye hiyo video ambayo nitakuwekea hapo baadaye kwamba yeye uchawi wake si wa kuharibu watu, si wa kuficha riziki za watu wengine kama wengine wanavyokuwa wakifanya. Akamgusia Diamond Platnumz kwamba akishikana mkono na mtu basi anabeba nyota yake, anasafiri na riziki yake, kitu ambacho katika jamii amesema hakiwezi kuvumilika kirahisi, hakiwezi kusameheka kirahisi, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, bado itakuwa ni moja kati ya kumbukumbu mbaya sana kwenye maisha ya binadamu ambaye amefanyiwa kitu hiki. Lakini pia amesema yeye ni Muislamu aliyekulia katika misingi ya Kiislamu, hivyo kwao ushirikina ni dhambi Kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu huwa hawezi kuisamehe kwa sababu hawako tayari kuona ama kushuhudia taifa likiteketea, watu wakikosa heshima, watu wakishindwa kufikia hatima ya masumbuko, hatima ya maisha yao kwa sababu ya watu wengine. Tumekuwa tukipokea kesi nyingi sana za malalamiko katika mitandao ya kijamii, watu wakizungumza kuchukuliana nyota, kuzoana nyayo, kufanya ushirikina hadharani, lakini pia vingine kwamba watu inafika hatua wanazibiana riziki kwa kwenda kwa waganga, wengine hata kwa kufanya wao wenyewe. Sasa Mwijaku amekuwa ni kipau mbele ama amekuwa mstari wa mbele katika kupinga mambo hayo na kusisitiza vijana wafanye kazi, washirikiane kwa kwenda ili kufikisha taifa letu mbele. Lakini pia Baba Levo alizungumza kwamba kama yeye anahisi wao ni washirikina na ni wachawi kiasi hicho, basi katika ile walioisaini Mwiba ataondoa ile baya kwake, atamwachia na Mwi ili abaki peke yake. Lakini anasema siku zote wao wanaomsupport Harmonize ndio wanaomharibu kwa sababu hana nafasi hiyo, hana ukubwa huu ambao watu wanamchukulia, tofauti na ukweli na uhalisia ulivyo. Na amesema ole wako Mwijaku mzungumzie Diamond Platnumz popote pale ulipo, na akasisitiza kwamba mtu yoyote ambaye anazungumzia ushirikina kila mara, kila siku anazungumzia ushirikina, ujue yeye ndo mshirikina na anawanga na kupaa mchana kweupe kila siku, maisha yake yanaweza kawa ni ya kishirikina. Na unaona hapo Baba Levo akisisitiza kabisa namna ambavyo ushirikina ulivyokuwa mkubwa kwa Mwijaku, na alifichua siri nyingi sana kwamba yeye anamfahamu muda mrefu tangu akiwa huko Kigoma Kazura Mimba, ni mtu ambaye kijiji chao chenyewe kinaongoza kwa uchawi. Anasema ni watu ambao bila uchawi huwezi kwenda. Kwa hiyo hashangai kumuona Mwijaku akishadadia uchawi, hata akiendelea kupaa kama alivyopaa Zanzibar bila aibu, bado yeye haimsumbui. Lakini Mwijaku naye akajitetea kwamba wakati mwingine wanafanya mambo ili kuwaonyesha jamii kwamba kuna baadhi ya mambo yanawezekana. Hivyo yeye hakuogopa alichoambiwa akifanye na wenyeji wake huko Zanzibar na kuthibitisha kwamba hakikumdhuru. Anasema yeye uchawi wake ni wa maendeleo, si kama wa Mwambino ambaye anaamini kwa namna moja ama nyingine anaenda kuharibu na kuhatarisha maisha ya watu kabisa, kwa sababu Mwambino anasema anaharibu future ya vijana wengi, anadai Mwambino anaharibu maisha ya vijana wengi, hivyo yeye hawezi kukubali na kunyamaza kimya. Ona hapo anakataa kabisa kumpa mkono, akiamini kabisa ni washirikina, na anasema nawajua mambo yenu, siwezi kukupa mkono kwa sababu wewe ni mshirikina. Lakini Baba Levo akacheka sana, akasema ukiona mtu anazungumzia ushirikina ujue yeye ndiye mshirikina anayepaa usiku na mchana. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha maoni yako hapo nami nitapita na comment yako moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia usisahau kutufuata kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere. Ciao na asante kwa muda.